Bondia kulipwa Tanzania na kama naomba Mbagala tatu kata Kinungule kwa mbili kwa Mwarabu, ila nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nikisahau sehemu nilipotokea, hapo asili ya mama yangu Masasi Mbuyuni hapo kuna mamangu mpendwa Benadeta Mohamed pale, kuna mtoto wangu mpendwa Brighton Anthony yuko pale kizazi jeuri.
Bwana, tarehe 25 unapanda ulingoni katika usiku wa kisasi. Neno moja kwa mpinzani wako.
E bwana, mbwa ni mbwa hata ukimpa jina, na mbwa bosi bosi wa mbwa mwingine. E bwana, niko fiti kama chuma baba.
Yeah?
Mbwa ni mbwa hata ukimpa jina, mbwa bosi bosi wa mbwa mwingine.
Mchezo aina gani tutarajie kutoka kwako?
Kama baba alikufa kwa singeli basi mama anakufa kwa matarumbeta. Nimejiandaa vya kutosha. E bwana, samaki na mengi ya kuongea ila mdomo umejaa maji.
Tutarajie unamaliza ama KO ya mapema?
Kama nilivyokuambia kuwa mbwa ni mbwa hata ukimpa jina, na mbwa bosi bosi wa mbwa mwingine. Nimejiandaa vya kutosha. Kocha wangu Babu Ali ameandaa vya kutosha. Anizingatie, nafanya mazoezi na kwa wakati. E bwana, samaki na mengi ya kuongea ila mdomo umejaa maji.
Bwana, jana nilikuwa na mpinzani wako anasema Anthony anazungumza sana, lakini mimi sio mzungumzaji. Mimi nitakuja kumuonesha namna mchezo unapochezwa katika kuta nne za ulingo.
Hivi wanakwambia kuwa bia moto na thamani kuliko bia mbiza kwenye friji, au sio? Kwa hiyo najiamini vya kutosha, niko fiti, nimeandaa vya kutosha, niko fiti. Yaani mtu wangu namsubiria hata hiyo kesho. Bwana, mchuzi wa supu unywa moto ukipoa juisi. Nakutamani, nakutamani, nakutamani sana.
Bwana, naitwa King Sogo Matili au Babu Ali maarufu.
Bwana,
Natokea jimu wa B Combination Mbagala 3.
tarehe 25 unapandisha mabondia wawili katika usiku wa kisasi. Mpaka sasa maandalizi yako yamefikia katika kiwango gani?
Bwana, mimi sina wasiwasi. Mimi muda wote nipo fiti. Yaani kwamba mimi ukiniletea mechi hata kesho, yaani kwamba wanangu wapo sawa. Sisi tunapigana kwa sababu mchezo wetu wa kupigana lazima tuwe fiti muda wote. Kwa sababu mchezo wetu si wa kupigana. Unapoamua kucheza mchezo wa kupigana lazima uwe fiti muda wote, kwamba muda wote unaweza ukaletewa game na muda wote unatakiwa ucheze. Kwa hiyo mimi wachezaji wangu wapo sawa, maandalizi mazuri, kwani wao tu, yani hofu ni kwao tu. Lakini sisi tumeandaa kitu kimoja cha ajabu sana, usiku wa kisasi.
Wao wamesema watawapiga nje, watawapiga ndani.
Yaani yeah. Unajua naweza kusema kitu kimoja kwamba maneno hata kwenye kanga yapo. Ila wenyewe wanajua shughuli yangu. Yaani shughuli yangu wanajua siku zote yani. Mimi sina kazi mbovu yani. Wao wenyewe wanajua Manzese, Magomeni, Kinondoni wapi, wenyewe wanajua kwamba mimi naenda kuwafanya nini. Mimi naenda kuwafundisha ngumi. Wao wanapiga makofi, sisi tunacheza ngumi. Kwa hiyo tutaonana siku hiyo. Wao wanasema tupige nje ndani, wasikimbie wao.
Jana nilikuwa na kocha yake anasema kwamba wanachokuja ni kuchukua heshima ya ngumi, si kwa nguvu bali kwa hiari.
Ni nani huyo mzazi huyo? Anajiita rais wa Russia.
Mzazi respect. Amesema na bomu lake ambalo atakuja atalitambulisha hivi.
Yeye ni rais wa Russia. Sawa. Mimi wa rais wa Mbagala, sawa. Kwa hiyo mimi lengo langu kwamba yeye kama aje na bomu lake, mimi nakuja na nyuklia langu. Kwa hiyo tutakutana hapo siku hiyo. Yeye aje na nyuklia yake na mimi nakuja na nyuklia yake. Lipi litakalompasua mwenzie?
Mmoja aliniambia Mbagala wakati wake umeisha, sasa ni wakati wa Mabibo na wataendeleza wakati wote. Kuna ukweli ndani yake.
Mabibu watoto wadogo sana na ngumi wamekuja kujifundisha kwetu sisi. Sisi ndio tumewafundisha ngumi na bado tutaendelea kuwafundisha ngumi. Sawa. Lakini kwamba wasijitabe kwamba wao ndio wanajua ngumi. Tukutane kwenye lingi, maneno anakuwa hayafai. Mimi napenda tukutane kwenye lingi ndio tupigane.
Bwana, tuanze na majina yako pamoja na jimu yako.
Kwa majina naitwa Juma Kijo, nipo gym Mzazi Respect, no talking gym.
Tarehe 25 unapanda ulingoni dhidi ya Antony Peter. Umejiandaaje? Maandalizi mpaka sasa yamefika katika kiwango gani?
Ya, maandalizi ni mazuri, maandalizi nimejiandaa vizuri, nashukuru kocha wangu Mzazi Respect kaniandaa vizuri, kanitengeneza, mimi ndo bomu lake ambaye nataka nimlipue Antony Peter siku ya tarehe 25 mwezi wa 6.
Tegemee tunamaliza mchezo ama ni KO za mapema kabisa?
Antony Peter mimi namwambia tu ajipange kwa sababu sijawahi kufeli na namwamini sana Mwenyezi Mungu, namaliza mchezo mapema sana. Raundi ya pili ya tatu namaliza mchezo.
Anasema nakula ugali jaba, mboga beseni.
Si ugali kauzu tu, ugali kauzu. Alafu mule mule kilo 2 tunasawazisha. Niwaambie kwamba Tanzania wakae tayari kwa kumwangalia Juma Kijo. Kocha Mzazi Respect, rais wa Russia, ameniandaa vizuri sana. Natumaini Watanzania watafurahi na wataona mchezo wangu mzuri ambao nimefundishwa na Mzazi Respect. Wanangu wa Mabibo, wanangu wa Kigogo wana shauku kubwa sana Ya kuniona mimi, wanangu wa Tanga wako pamoja na mimi. Kwa hiyo mashabiki wapo wa kutosha sana ambao wapo tayari kuniangalia mimi wakati wowote na muda wowote ambao mimi nikifanya tukio.
Ebana, mimi naitwa Linus 6 bit Mwami, ila AK yangu na mimi najiita Juma Kijo. Kwa sababu Juma Kijo ni mzee wa mawe. Kama timu yake ilivyo bwana, Juma ni mzee wa mawe. Na mimi nasemaje, hiyo tarehe bwana, ndugu yetu ajiandae. Kwa sababu sisi tumejipanga vilivyo. Nguvu tunazo, maandalizi ndo kama hayo tunayaona, vifaa vya mazoezi vipo. Ebana, hiyo siku sisi ni nakozi nakozi.
Anthony Peter jiandae.
Anthony Peter ajiandae. Sisi tupokaa kama kaa. Uongo Kijo?
Timu kazi mikazo.
Timu kazi mikazo, mawe mawe, timu Kizo mawe, oa namba 1 championi.
Ya. Show show. Wanangu wa Tanga.
Labda mimi niseme hapa, kwa Juma Kijo hakuna kutamba. Kwa Juma Kijo tunaongea uhalisi, kwa sababu ni mtu wa mazoezi, ni bondia halisi, aje kupigwa, unaona. Kwa hiyo tunavyosema ni bondia halisi na tunachoongea hapa sio kumpamba, tusubiriane katika tarehe husika. Hiyo siku sisi tunamkalisha mtu mapema tu, tunachukua zetu pointi, ikiwezekana KO, ubingwa wa kwetu.
Bwana, mimi naitwa Gibson Kiwoli, kitengo mawe. Sisi kazi yetu kudondosha tu, namkubali mwanangu. Sisi hatu, yani ni kudondosha, ajipange.
Ya Anthony Peter jipange.
Ajipange. Yani sisi tunadondosha, yani tunadondosha.
Tunamkubali.
Wanasema Mbagala ndo chimbuko la ngumi Temeke kule, huku mmekopi.
Hakuna cha Mbagala mjomba, hii Mburahati. Yani hii ndo Mburahati, watoto wa Mburahati, wabishi wa Mburahati ndo sisi. Mawe.
Timu kazi mikazo.
Yani timu kazi kazi, sisi ni kazi. Sisi tunadondosha tu. Ndo kazi yetu sisi. Yaani hata ampige KO, lakini kwetu sisi ajipange. Sisi sio kimama mama kama wengine. Sisi kazi. Yaani sisi kwanza tulegeze. Sisi yani kwanza namkubali mwanangu yule anadondoka KO.